Kakamega Governor Fernandes Barasa and his Bungoma counterpart Kenneth Lusaka have strongly condemned the rising wave of political violence in the country, warning that the use of the hired goons to disrupt public meetings undermines democracy and threatens national stability. Speaking at St. Ignatius Mukumu Boys High School in Shinyalu, the two leaders urged politicians to shun violence, intimidation and the disruption of rival political gatherings, saying leadership contests should be driven by ideas and policies rather than chaos.
Ningependa kulaani vikali wale majamaa ambao wanatumia vijana wetu vibaya kwa njia ya kiuhuni. Jana tumeona wahuni na pia juzi wale goons ambao wanatumiwa na wanasiasa. Tafadhali wanasiasa, tuache kutumia vijana kama goons. Na ningependa all the security apparatus, you must be vigilant ili mambo ya goons iweze kukoma sana kwa nchi yetu. Sio jambo la busara. Tutumie vijana, tuwapatie empowerment ili wawe na kazi ya kufanya, ili wajiepushe na mambo ya goonism.
The governors warned that failure to curb the trend could fuel election-related violence ahead of the 2027 general election.
I just want to appeal to my colleague politicians. Please let us stop mobilizing goons to disrupt functions in this country. Let us be ready to take this country. It's a peaceful country. We don't want to be named among countries where goonism is the order of the day.
Their sentiments were echoed by Freddy Ikana, the MP for Shinyalu constituency, who urged the students not to be used wrongly by the politicians.
Mtahitimu kupata vitambulisho vya kitaifa. Mkienda kule nje baada ya mtihani, msikubali kutumiwa. Aidha wawe wale ambao wanataka kujinufaisha kijamii ama wale ambao wanataka kujinufaisha kisiasa. Usikubali kuingizwa katika mitego. Wewe ubaki na focus na ile nidhamu ambayo tumefunzwa. Tushiriki uchaguzi kwa amani, tumalize mambo ya goonism katika nchi hii.
Wanafunzi wetu, tunaenda nje, naomba mshike vitambulisho, alafu tukifika nje tupige kura, lakini tusiingie kwa ile fujo iko nje ya siasa ya goons.
And they are determined to do well. They have their slogan, the Titans. The Titans. The Titans. Mean. Mean.
Reporting for Tandao TV News Outlook at 1 p.m. from Kakamega County, I'm your reporter Michael Sifuna.